Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtowere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa sisi kama Baharia TV tulikuwa tumekuletea taarifa kuhusiana na Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu mara baada ya kuweza kutoka hospitali kule Dar es Salaam kuja katika jiji la Mbeya, ambapo tulienda moja kwa moja katika makazi ambayo anaishi, lakini pia tuliweza kuzungumza naye akaelezea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, na kwa ufupi akasema kwamba kuna sehemu ambazo amekuwa anasumbuliwa nazo, lakini yeye binafsi yuko salama kabisa, lakini kuna siku atakuja kuzungumza yote kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa siku ya jana Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu aliweza kuandaa hafla fupi tu nyumbani kwake akisherehekea ndugu jamaa na marafiki na pamoja na kuweza kuzungumza mambo mengi ambayo aliweza kuyazungumza. Sasa ni kusomee moja kati ya ujumbe ambao alikuwa ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, lakini pia utaiona hii video namna ambavyo amekuwa akizungumza Joseph Mbilinyi, lakini nitakusomea na maoni ya baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sasa ni nukuu hapa kile ambacho amekiandika, anasema na tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, ila this times wamevuka mipaka na kuwashtaki ni lazima. Awadhi Haji na wenzake tutakutana mahakamani, mahakama kuu very soon. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X. Sasa nikusomee maoni ya baadhi ya watu. Mtu anasema huu michezo mgumu sana kaka. Inakumbuka kuwa ukiwa kazini na kaka harakati zingine usivae cheni ya thamani kifahari shingoni. Kitendo cha ulinzi wa chama, viongozi na wanachama kawaida kipo weak na akili zetu zimehamia tumboni na hatuwezi kushinda adui kwa kumpiga makofi. Mtu mwingine anasema viongozi wa Chadema mkiendelea hivi hata sisi vijana wenu tutakosa nguvu. Mnajua kabisa Samia ndio anatoa oda ya nini kifanyike. Yeye ndiye mkuu wa majeshi yote nchini na alishasema tushikishwe adabu. Sasa kwa nini tuanze kudili na mbwa badala ya mwenye mbwa? Mwingine anasema maisha haya yana funzo kubwa sana. Natamani kokote aliko Awadhi alijiulize kwa nini rais hakupendekeza jina na CDF, IGP au hata yeye mwenyewe shujaa wa kuwatesa viongozi wa Chadema alipokuwa akipendekeza jina la Simba katika zoo. Watu waache kutumika na wanasiasa wafanye kazi kwa weledi. Wengine sema pole sana Jongwe, nimemsikia Father Kitime akiongelea ulivyopigwa, nikiamini kweli this umeumia sana. Mwingine sema kaka alikufumania vile ndivyo ambavyo aliweza kukupiga. Mwingine sema Mnyika anasema ulivyopigwa ulilia kwa sauti, sio hip hop hiyo master. Mwingine sema umeshiwa wewe, wacha kutisha watu, umeguswa kidogo unajifanya kulalamika. Mwingine sema Mr. Proud, hivi kweli bado unaamini kwamba ukiwashtaki haki itatendeka kwa mazingira haya? Chukulia mfano uchaguzi wa mwaka 2020, kila mtu anafahamu kilichotokea. Vipi mngekimbilia mahakamani? Je, haki ingetendeka? Mwingine sema tumezidi kutumia ustaarabu kwenye mambo yanayohitaji maamuzi. Ifike wakati ukidili na sisi wadili na sisi kisheria na sio kana kwamba wapo juu ya sheria. Sana hawa watu wamekuwa wakitueleza kijiko kwenye chakula cha mbwa kinafuata nini. Mwingine sema endelea kumuuliza bosi wako kwa matamasha yako au nafikiri Awadhi kajituma. Mwingine sema pole kwa yale kukuta. Mwingine sema hata hao wana hawakufanya huo ujinga bila oda kutoka kwa Mama Abduli. Mama Abduli ndiyo mwenye comment, imagine hata hajatoa neno dhidi ya ushenzi uliofanyika. Sawa, Awadhi ana makosa lakini Samia ndo anapaswa kulalamikiwa. Tusipepese macho, sisi sio watoto, lazima ukweli usemwe. Mwingine sema tunashukuru cheni yako ya gharama walizingatia ibaki salama. Mwingine sema katika ujinga zote za kumtishia operation polisi eti utamshtaki jamaa alikuwa kazini na hiyo kesi itatupiliwa mbali asubuhi sana. Mwingine sema Wanaume ni kumtafuta, mtafute hata Messi kwao na kuzichapa. Mambo ya kupeleka mahakamani ni kupoteza muda mpaka kesi ije iishe na hasira zishaisha mbaya na kesi ushinde sasa. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba Sugu ameweza kuzungumza kidogo tu kuhusiana na kwamba ataweza kufungua kesi na pamoja na kushirikiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao hivi karibuni pia na wao waliweza kutangaza kwamba wataweza kumfungulia kesi Awadhi pamoja na askari wengine ambao walishiriki katika tukio ambalo lilikuwa limetokea Agasti 12 mwaka 2024 baada ya kuwashika viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuwapiga baadhi yao, lakini pia wengine ni wanachama ambao pia na wao waliweza kupigwa. Kwa hiyo tamko lilitoka kwenye uongozi mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti wao ambaye ni Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti ambaye ni Tundu Antipas Lissu, huku akielezea kile ambacho kilikuwa kimetokea katika jiji la Mbeya baada ya kukamatwa na jeshi la polisi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na kuachia hii video hapa ya Sugu akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea.
Tukiwa ofisini pale pamoja na viongozi wangu wa kitaifa na viongozi wa ngazi mbalimbali, mkoa, ngazi za wilaya na ngazi za majimbo, tukipanga shughuli zetu za chama, tulivamiwa pale na polisi. Mimi siiti kule kukamatwa kwa sababu utaratibu wa kukamatwa hauwi vile, au mkamati mtu wa hadhi ya kiongozi wa chama kama mimi na mchango wangu kwenye jamii, mbunge mstaafu, huwezi kuanza kwa kumpiga vibao na kwenda kumrusha kwenye gari bila kumwambia kwamba anakosa gani au namkamata kwa sababu gani. Wakanikamata, wakanitupa kwenye gari nyuma pickup, wakanilaza kifudifudi kutoka hapa mpaka Iringa kwenye baridi nikiwa na t-shirt. Hapo katikati bado kidogo nikate moto kwa nimonia. Kwa hiyo naweza nikasema tumeshazoea hizi mbilinge mbilinge, hasa kwa sisi wa vyama vya upinzani. Tumeshazoea hizi mbilinge mbilinge na hatuna matatizo nayo. Lakini kwa kweli experience niliyokutana nayo juzi kwa muda wa masaa 5-6 inazidi hata ile experience ya kukaa gerezani miezi 6. Angalau hata gerezani niliheshimika kuliko jinsi ambavyo walinifanyia hawa polisi kutoka hapa mpaka Iringa. Mambo yalikuwa ni mengi sana, vipigo vingi sana na mambo mengine ya udhalilishaji kiasi kwamba yani kuvuka mpaka kufika hapa nikaona kuna kila haja ya kumshukuru Mungu, na ndio maana tukaomba misa leo, tukafanya ibada, na nikaomba ndugu zangu mje tujumuike hapa kuendelea na ile ibada hata na wale ambao mlikuwa na wasiwasi muone kwamba angalau sasa nimerudi barabarani, na kuanzia kesho Mungu akipenda nitarudi kwenye kazi zangu za binafsi. Nitarudi kwenye kazi zangu za binafsi pamoja na kazi za chama. Asanteni sana, nawapenda sana ndugu zangu, nyinyi ndio ndugu zangu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.